Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Mimi binafsi nashukuru sana kwamba viongozi pamoja na wananchi wa jimbo la Ngorongoro ambao walishikiliwa kutoka mwezi wa 6 mwaka 2022, lakini jana tarehe 22 mwezi wa 11 mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha wamewaachia huru kwa mwendesha mashtaka wa serikali kusema kwamba DPP hana nia ya kuendelea na kesi. Lakini nishukuru kwamba kila kitu kwa nchi yeyote inategemeana uongozi wa nchi uliopo. Mimi nimshukuru kabisa Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliamrisha vyombo vyote vinavyotoa haki kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake kwa wakati, na ndicho kilichotokea. Na siku ile alipoenda Kilimanjaro, alipokutana na uongozi wa Jeshi la Polisi Tanzania, aliwaagiza pamoja na vyombo vingine kwamba kila mwananchi anayepelekwa mahakamani tuhakikishe kwamba upelelezi unakamilika na inakamilika kwa wakati ili kuwapa wananchi haki. Lakini nishukuru kwamba hata sasa hivi ukijaribu kwenda kwenye magereza mengi Tanzania, wale maabusu ambao walikuwepo gerezani bila sababu, wengi wao wameondoka. Siku ya kwanza natembelea gereza la Kisongo kuwaangalia wananchi wangu, niliwakuta zaidi ya maabusu 400 na kitu, lakini mpaka jana wamebaki maabusu wasiozidi 189. Kwa hiyo inaonyesha kwamba rais amezungumza na kauli yake kwa sasa inatekelezwa kwa vitendo. Kwa hiyo mimi niwashukuru viongozi wangu waliotoka nje, niwashukuru pia viongozi wengine ambao tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba watu wetu wanatoka wanakuwa huru, kwa sababu inaonekana kwa kawaida haki yeyote inatakiwa kutolewa kwa wakati, kwa sababu ukichelewesha haki ya mtu maana yake umemnyima haki yake. Na ndiyo maana sasa mahakama yetu ya Tanzania, vyombo vyote vinavyohusika vinatakiwa kufuata sheria tulizojiwekea na kuhakikisha wananchi wanapata haki kwa wakati.